وسلم. اللهم صل وسلم عليه.
Jukwaa la Asiye na Jukwaa ni kipindi cha mijadala kitakachogusia kila sekta ya maisha ya kila siku katika jamii na uchambuzi wa kina na kuonyesha njia bora za kuyaendea masuala mbalimbali ya kijamii, kiuchumi, kisiasa na kidini. Ungana nasi kila siku kuanzia saa 3 usiku kwenye Jukwaa la Asiye na Jukwaa. Onyesha kujali na tushiriki kwa pamoja. Na hii ndio faraja kwa umma. 104.1 FM Radio Kheri.
Duniani tunapita, ndugu zetu twawaambia, akhira inatuita tuita, yafaa kufika.
Jukwaa la Asiye na Jukwaa ni kipindi cha mijadala kitakachogusia kila sekta ya maisha ya kila siku katika jamii na uchambuzi wa kina na kuonyesha njia bora za kuyaendea masuala mbalimbali ya kijamii, kiuchumi, kisiasa na kidini. Ungana nasi kila siku kuanzia saa 3 usiku kwenye Jukwaa la Asiye na Jukwaa. Onyesha kujali na tushiriki kwa pamoja. Na hii ndio faraja kwa umma. 104.1 FM Radio Kheri.
Duniani tunapita, ndugu zetu twawaambia, akhira inatuita tuita, yafaa kufikiria.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, msikilizaji wangu mpendwa wa Radio Kheri Dar es Salaam, popote pale ambapo nazidi kutufuatilia kwa karibu kabisa, kama hapo awali ambapo umeweza kuhabarishwa kwamba siku njema hii leo basi tutakuwa hapa na kipindi maalumu ambapo tutakuwa na kuelezea kuhusiana na maisha ya Sheikh marhum Ali bin Comoria, ambapo mtoaji mada siku hii ya leo kama ambavyo kwamba umeweza kuhabarishwa atakuwa ni Sheikh wangu hapa Muhammad Saidi, na ambaye kama nipo naye hapa, nina imani ya kwamba kuna mengi ambayo kama ataweza kujifunza kwa siku hii njema ya leo. Nachokusihi tu endelea basi kuwa karibu kabisa na Radio Kheri Dar es Salaam kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hichi.
Jukwaa la Asiye na Jukwaa ni kipindi cha mijadala kitakachogusia kila sekta ya maisha ya kila siku katika jamii na uchambuzi wa kina na kuonyesha njia bora za kuyaendea masuala mbalimbali ya kijamii, kiuchumi, kisiasa na kidini. Ungana nasi kila siku kuanzia saa 3 usiku kwenye Jukwaa la Asiye na Jukwaa. Onyesha kujali na tushiriki kwa pamoja. Na hii ndio faraja kwa umma. 104.1 FM Radio Kheri.
Duniani tunapita, ndugu zetu twawaambia, akhira inatuita tuita.
Naam, awali yote basi kwanza nimpe fursa Sheikh wangu Sheikh Muhammad Saidi aweze pia kukusalimia kwa maamkizi mema kabisa, maamkizi ya Kiislamu, maamkizi ya watu wa peponi. Naam, Sheikh Muhammad Saidi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi wasikilizaji wetu.
Kwa niaba ya msikilizaji wangu mpendwa wa Radio Kheri Dar es Salaam nitike kwa kusema wa alaikumus salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, Sheikh Muhammad Saidi,
Naam bwana wangu,
tupo katika huzuni
kweli.
ya kuondokewa kwa shekhe wetu, lakini pia kipenzi chetu Sheikh Ali Mzee Comorian
Naam, Ahbab Rasul, mpenzi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Ahbab Rasul sallallahu alaihi wasallam.
Naam,
Nina imani ya kwamba wasikilizaji wangu wana mengi ambayo kwamba ingetaka kufahamu kuhusiana hasa na maisha yake huyu bwana, lakini awali yote yale Labda ningekuomba kwanza, kama wewe mwanahistoria,
Naam.
hatuna wasiwasi kuhusiana na baba wa huyu bwana,
Naam, alikuwa alim
lakini kwa upande huu wa mama yake alikuwa ni nani?
Maalim Bahia. Sisi tunakuwa Dar es Salaam ya miaka 50, tunamsikia Maalim Bahia, mama zetu wakimtaja kila shughuli ambayo itafanyika Dar es Salaam, iwe ya maulidi inayohusiana na dini, basi kwa wanawake Maalim Bahia atakuwa mstari wa mbele. Na wakati ule bila shaka Maalim Bahia alikuwa kijana. Sasa hivi Maalim Bahia mtu mzito, mtu mzima, kiasi ambacho nasikia hata wanamwambia Maalim, sasa pumzika, usije kwenye shughuli hizi, lakini akisikia shughuli lazima atajikokota. Maalim Bahia ndio huyo ambaye ana chuo maarufu mtaa Kariakoo nyumbani kwake pale, madrasa Maalim Bahia.
Okay.
Siwezi kukwambia kahitimisha watoto wangapi mpaka leo, lakini watoto wengi wa Dar es Salaam wameanza alifu zao kwa chuo cha Maalim Bahia. Huyu ndo mama yake Sheikh Ali Mzee Commorian.
Labda Sheikh Mohamed, nikirejea tena kwa upande wako pia,
Naam.
ni lini na vipi hasa ulimfahamu almarhum Mzee Ally Commorian?
Wallahi siwezi kusema lini mimi kwa mara ya kwanza nimemtia machoni Sheikh Ali Mzee Commorian, kwa sababu mimi nakuwa namuona Ali huyu hapa, sote si wadogo, namuona Ali huyu hapa, lakini yale mazoea yetu ya kuwa urafiki na kukaa tukazungumza ilikuja pale sasa tumeshakuwa na akili timamu la kujua baya na zuri.
Okay.
Pale ndio nilipomwona Sheikh Ali amenyenyukia kutupita sisi wote katika ilmu ya dini. Ikawa yeye ingawa ni kijana mwenzetu, lakini katika kila letu tunamweka mbele kwa sababu ya ujuzi wake katika dini.
Okay. Na Sheikh Mohamed Said, unaposema kwamba katika maisha yake haya ya elimu ya dini, labda wapi hasa Sheikh aliweza kujifundisha elimu yake?
Sheikh kwa vyovyote vile atakuwa amesoma nyumbani kwao, hili halina wasiwasi, na kusoma kwa watu wengine, lakini ilmu yeye Ali haitokei kwenda kuifuata nje. Ilmu ilikuwa mle mle nyumbani kwao. Na ukitaka kumjua vizuri Sheikh Ali, labda uende kwanza kwa baba yake Sheikh Mzee Ally Commorian mwenyewe, ambaye alikuwa kwanza shekhe, alafu alikuwa bingwa wa kutunga mashairi, na mashairi yake yote siku zote ilikuwa ni kumsifu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Okay. Mwenyewe. Alayhi wasallam.
Naam, hata kwenye kile kitabu chake ambacho tumekitaja sasa hivi, hebu nikumbushe kinaitwaje kile kitabu, ambapo nasema Thamaratul Tahia.
Okay.
Alafu umenipa tafsiri yake, umesema matunda yenye nini? Thamaratul Tahia, umenipa tafsiri yake sasa hivi hapa.
Okay, tuache na tafsiri, twende mbele.
Naam, ni kuwa alipozaliwa Sheikh Ali, baba yake alimfanyia dua, na haya maneno nimemsikia leo Sheikh Zuberi akizungumza kwenye mazishi akisema kuwa alimwambia siha njema na akamwambia Allah amfanye mwanangu apende dini, awe mcha Mungu. Na mashallah Mwenyezi Mungu alitakabali ile dua, na Sheikh Ali kama tunavyomjua makuzi yake yote ya shughuli zake zote zilikuwa kwenye dini, kupeleka mbele Uislamu. Naam.
Labda Sheikh Mohamed Said, nirejee tena kwako.
Naam.
Tumekuwa tukisikia anapotajwa Sheikh Mzee Ally Commorian, pia tunakuwa tunasikia pia na uhusiano mzuri wa Sheikh Hassan bin Amir.
Naam. Oh, kila Mtafiti anayekuja Tanzania akitaka kupata habari za Mufti Sheikh Hassan bin Amiri, basi anaambiwa nenda kamwone Bi Bahia, ana mengi kuhusu Sheikh Hassan bin Amiri, kwa sababu mumewe Sheikh Mzee Ally Commorian alikuwa mwanafunzi wake, na huwezi kumtaja Mzee Ally Commorian Sheikh peke yake, wataja na wanafunzi wengine ambao walikuwa kwenye darsa ya Sheikh. Mathalan Sheikh Ramadhani Abasi, alikuwepo Sheikh Mahdi, alikuwepo Sheikh Digila, alikuwepo Sheikh Abdalla Idi Chaurembo. Hawa ndio walikuwa wanafunzi wakubwa wa Sheikh Hassan bin Amiri hapa, na aliweka madrasa yake kubwa kabisa, darasa zake akiendesha, alikuwa akiendesha darasa nyingi, lakini maarufu ambayo ilipata umaarufu mkubwa ni hii ya msikiti wa Badawi ambao hapa Soko Mjinga, ambayo siku hizi unaitwa Raudha.
Okay.
Hata kwenye kitabu chake mwanahistoria maarufu Augustus Nimzi, kwa kitabu chake Islam and Politics in East Africa, ameitaja hii madrasa kuwa katika madarasa kubwa ambazo alikuwa akisomesha Sheikh Hassan bin Amiri. Sasa hawa ndio watu ambao Sheikh Ally Commorian alikuwa akiwaona. Kama akienda msikitini na baba yake, pale anamuona Sheikh Digila, pale anamuona Sheikh Hassan bin Amiri, pale anamuona baba yake, pale anamuona Sheikh Abdallah Chaurembo, pale anamuona Sheikh Ramadhani Abbas. Ndio hivi makuzi yake Sheikh Ali. Na akirudi nyumbani yuko mama Bi Bahia, Maalim Bahia. Naam.
Okay.
Haya ndio makuzi. Na nitakwambia kitu kingine ajabu, katika hawa mashehe watu wamezaa watoto ambao wote wamejitupa kwenye dini. Sheikh Ramadhani Abasi mwanae Sheikh Abasi unamfahamu maarufu.
Okay.
Na ile madrasa babake mpaka leo anaiendesha. Ukija kwa Mahdi ndio shekhe wetu, shekhe katika mashekhe vijana hawa anaendesha. Basi imekuwa namna hii. Taib.
Na msikilizaji wangu mpendwa Radio Kheri Dar es Salaam, kumbuka kwamba ni kipindi cha Jukwaa la Asiyekuwa na Jukwaa, kipindi maalumu tunazungumzia hapa maisha ya almarhum Sheikh Ali Mzee Comorian, ndiye ambaye kwamba tunajadiliana hapa kwa pamoja na hapa mwanahistoria Sheikh Mohamed Said ambaye kama anajaribu kufafanua kwa undani kabisa kuhusiana na maisha yake. Lakini pia wewe kama ni mdau unaweza pia kuungana nasi, namba zetu, tuma tu ujumbe wako kupitia namba zetu 0777 663795, 0777 663795. Hapo baadaye wewe itakupa pia fursa ya kuweza kushirikiana nasi hapa moja kwa moja kwa kupiga simu yako na kuweza kuungana nasi hapa studio.
Siku ya Kiyama huwe karibu na kututizama umma wako habibu Bwana muadhama mtume tabibu siku ya Kiyama
Popote pale ambapo unazidi kutufuatilia kwa karibu kabisa, kumbuka ya kwamba kama nilivyokujuza hapo awali ni kipindi maalum kuhusiana na maisha ya Sheikh almarhum Sheikh Ali Mzee Commorian, ndiye ambaye kwamba hapa najaribu kufafanua kwa karibu kabisa mwanahistoria Sheikh Muhammad Said ambaye kama yupo hapa. Naam, Sheikh Muhammad Said, labda tukirejea kwa upande wako,
Naam.
Sheikh Ali Mzee Commorian tayari amekwisha kutuondoka.
Naam.
Lakini sisi ni kusema tu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
wa inna
Lakini nini tunajifundisha kutoka kwake?
Kwanza ningependa uwaambie wasikilizaji kuwa hiyo kasda ambayo walikuwa wakisikiliza sasa hivi ni utunzi wa Sheikh Ali Mzee Commorian. Inaitwa Tumpende Mtume Rasul Na sasa hivi inasemekana ni kasda ambayo inasomwa na kila madrasa hapa Dar es Salaam.
sallallahu alaihi wasallam. Allahu Akbar.
Na yeye mwenyewe kama alivyokuwa akijinasibu akisema yeye ni Ahbab Rasul, na kikundi chake kile ambacho kilikuwa maarufu katika kasda alikipa jina hivi vya Ahbab Rasul, wapenzi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Turejee tena.
Naam.
Kipi hasa tujivunie kwa Sheikh?
Tujivunie kwa Sheikh Ali Mzee Commorian kuwa yeye juu ya kuwa alikuwa kijana, amekulia Dar es Salaam ya miaka 1960. Ilikuwa Dar es Salaam ngumu, kulikuwa na kila aina ya ushawishi kwa vijana, lakini yeye alikuwa kwenye taa ya wazee wake na akashika mstari ulionyooka, hata akaja kufanya makubwa katika ujana wake mpaka kufikia kifo chake. Watu wengi wanaweza kuwa wasijue, kwa sababu watu wa kheri huwa hawatangazi mambo yao. Lakini yeye ndio alimchukua mfadhili mmoja kumpeleka Tanga kwenye chuo cha Tamta pale. Akamuonyesha kazi inafanyika pale, na akamwomba akasema, saidia kujenga majengo hapa ili watoto wasome dini ya Allah. Na majengo yamejengwa na mpaka leo yapo. Watoto chache sana wanajua hili. Na ndio maana Sheikh Ali Mzee Commorian akifika Tamta anapewa mapokezi ya hali ya juu kwa ile juhudi yake ambayo alionyesha katika dini. Na sifa yake kubwa nyingine Sheikh Ali Mzee ilikuwa akipenda sana kusuluhisha watu waliogombana. Akipenda sana kusuluhisha watu waliogombana. Na mimi najua baadhi ya watu ambao Sheikh Ali Mzee aliwasuluhisha na wakapatana. Na yeye alikuwa kama kawaida akitumia kitabu cha Allah tu, na nyoyo zikisomewa Qur'ani zinalainika,
zinapata hofu.
Na alikuwa Sheikh Ali, siwezi kukuambia kazika watu wangapi, na akasimama kwenye makaburi yao akitoa taazia na akiwasomea dua. Sikwambia harusi ngapi. Na alikuwa na kitu kimoja Sheikh Ali. Mara mwisho tumekutana Sheikh Ali mwaka jana alikuja kwenye maulidi yetu Masjid Nuru. Na kabla hajakwisha, yeye ndiye alikuwa msemaji wetu. Mara kwa mara akija pale ndio anakuwa msemaji wetu na kutuombea dua, na kama kawaida anapokuja kwenye dua ndio anakuja kwenye yale mashairi ya marehemu baba yake, akisoma zile dua za mashairi. Akatuomba kwa mimi, jamani, nitaondoka katikati kwa sababu ninakwenda kwenye maulidi nyingine. Na mimi na hakika kwa usiku mmoja Sheikh Ali anaweza kwenda katika maulidi mbili au tatu, na zote hizo kazungumza. Na manake hata akisikia msiba uko wapi, mradi mpata taarifa atakwenda. Alikuwa bagui kwa huyu mkubwa ama huyu mdogo. Mimi nakumbuka nilikwenda kumwarifu harusi ya mwanangu, alikuwa naoa. Akaniambia, Mohamed, kwani umekuja? Usingenipigia simu tu? Kama la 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 la. Sheikh, namna gani bwana? Siwezi kuambia kwa simu hii. Maka kaniona asubuhi kasaga, huyu mtu bwana asubuhi kuna nini? Kaambia Sheikh, nimekuletea kadi ya harusi na nakuomba uje bwana. Na alikuja na tulishirikia pamoja, na kama kawaida katoa dua.
Allah.
Alikuwa ni mtu wa watu Sheikh Ali, alikuwa mtu wa watu.
Make sijui vipi wahi. Na rafiki yangu mimi
Mm.
anaitwa Faruk Hussein, lakini tumempa jina la utani, tunamuita encyclopedia kwa sababu ni mtu mjuzi wa mambo mengi. Baada ya kupata leo habari za kifo, mwisho akaniandikia ujumbe mdogo, akaniambia, Abu Faraji, Dar es Salaam tumeondokewa.
Mm.
Na yeye alikuwa mtu wake sana Sheikh Ali Mzee Comorian, na hakika kwa kifo cha Sheikh Ali Mzee Comorian, Dar es Salaam hesabu yetu imepungua, hatutakuwa kama tulivyokuwa jana. Tumempoteza mtu muhimu kabisa. Na umeona ushahidi leo katika maziko yake, umeuona ushahidi.
Mm.
Umeona ushahidi ule jinsi umma ulivyojazana pale.
Okay.
Polisi wamezunguka kote, huwezi kuingia pale umma. Mimi nimepata tabu sana kutafuta mahali pa kuegesha gari yangu, mpaka nafika pale msikiti umejaa, imebakia tubaki nyuma huko. Na kama ulivyoona pale jeneza liko pale mbele, mbele imesimama bendera ya Tarika Kadria.
Mm.
Na jeneza lilipotoka baada ya kuswali, tulipokuwa nyuma jeneza, sasa tunaondoka kwenda mazikoni, na ndio mvua sasa inaanza ile kunyesha.
Mm.
Vijana wale walipokea jeneza walikuwa wanalichukua kwa nyuradi, kwa aya za Qur'ani, na umeona tabu ule umma jinsi ya magari yalivyokuwa yameshonana, na mvua iliponyesha ndio ikawa shida kabisa. Mimi mwenyewe sikuweza kufika makaburini kwa sababu traffic walizuia kabisa. Mimi nafika Morogoro Road na Swahili pale wametusimamisha, hatupiti ili msafara ule kwenda makaburini upite.
Mm.
Na ile kwa sababu ilibidi niondoke kutafuta gari yangu. Umeona mapenzi ya watu, lile mvua lilikuwa linanyesha, watu wamebeba jeneza mabegani mpaka makaburini.
Allahu Akbar.
Haya ndio mapenzi watu walikuwa nayo. Kila mtu anakumbuka jambo jema ambalo na yeye alikuwa jambo lolote kimletea la maulidi, kama umepungiwa kitu atahangaika kukusaidia mpaka ile maulidi ifanye.
Mm.
Na nikumbusha
Mm.
mmoja wa wazee wake yeye Ally Mzee Commorian, Maalim Matar. Manake unamwona kama Ali alikuwa anaiga zile nyendo zile zile za wazee wake, kupenda watu, kupenda watu, kupenda dini, kumpenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Okay.
Manake pale Badawi ambapo yeye alikuwa mtu wa kuingia na kutoka kama nyumbani kwake yale mzee, ilikuwa maulidi haianzi bila fatiha ya Maalim Matar. Na ukitizama ile orodha pale mbele, listi iliyokaa pale mbele kibla kwenye kinara, hapa amekaa Sheikh Hassan bin Amir, hapa amekaa Sheikh Digila.
Mm.
Wallahi utoto ilikuwa raha, ilikuwa raha ukifika mfungo sita kama huu, na tutamkumbuka sana Sheikh Ali Mzee Comorian katika mfungo sita kama huu, manake huu ndio ulikuwa wakati wake. Ahbab Rasul ndio ulikuwa wakati wake, maulidi zote anahudhuria na anakaribishwa kuzungumza. Huyu ndio Sheikh Ali Mzee Comorian.
Naam, Sheikh Mohamed Saidi, kabla ya kurejea kwa wasikilizaji,
Naam bwana.
mimi kuna mambo ambayo kama ningependa pia kuyafahamu,
Naam.
hasa pale katika mazishi ya mzee huyu Sheikh Ally Commorian.
Sheikh Ali hakuwa mzee, Sheikh Ali alikuwa kijana bwana.
Mm.
Alikuwa kijana. Naam. Kafa kijana Sheikh Ali mzee. Naam.
Kuna kitu ambacho kwa nimekiona mimi pale,
Naam.
hasa watu kuchagua mlango wa tatu, wa nne, na mlango wa nne kusoma pale na kuacha milango mingine yote.
Wa nne. Naam. Na mimi niliuliza nikaambiwa kuwa Sheikh Ali Mzee Comorian aliacha usia kuwa katika mazishi yake lazima isome Barzanji.
Mm.
Make ni mpenzi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Ahbabi Rasul.
Na alhamdulillah alitaka usomwe, lakini kwa sababu ya shida ya muda, muda ulikuwa haupo, ikabidi usomwe mlango wa 4 na kiamu, basi watu wanyanyuke waende msikitini.
Mm.
Na ninasikia marehemu baba yake walifanya vile vile, Ilisomwa Barzanji pale.
Mm.
Naam.
Labda Sheikh Mohamed, nikirejea tena kwako
Naam.
kwa upande wa pale makaburini,
Naam.
nimeuliza mimi baadhi ya wale ambao kama walikuwepo pale, lakini wameniambia kwamba amezikwa karibu na kaburi la baba yake, pembeni.
Naam. Pembeni ya baba yake. Naam, pembeni ya baba yake. Ila mimi nimethibitisha. Mimi ni kama nilivyokuambia, sikuweza kufika makaburini kwa sababu tulisimamishwa pale. Hata tunachua pale watu washazika. Basi ni pembeni ya baba yake, makaburi ya Wangazija. Naam.
Okay.
Usisikitike Mola alilo qadiri, usihuzunike asa kheri tajiri. Usisikitike Mola alilo qadiri, usihuzunike asa kheri tajiri. Usisikitike Mola alilo qadiri, usihuzunike asa kheri tajiri. Taala jalia na kupima imani, nyamaza kulia usiku shida mtihani, nyamaza kulia usiku shida mtihani, alokadiria wakuzuia ni nani? Moyo vumilia na kheri ipo njiani, moyo vumilia na kheri ipo njiani.
Popote pale ambapo inaendelea kutufuatilia kwa karibu kabisa, kumbuka kwamba nikukumbushe tena kwamba hiki ni kipindi maalum kuhusiana na maisha ya Sheikh Ali Mzee Commorian, ndiye ambayo kwamba tunajaribu hapa kuifafanua kwa undani kabisa. Mwanahistoria wangu hapa Sheikh Mohamed Said ambaye kwamba anaelezea kwa undani kabisa almarhum Sheikh Ali Mzee Commorian. Lakini pia na wewe ni mdau, unaweza pia kushirikiana nasi. Namba zetu ni 0777663795, 0777663795. Tuma ujumbe wako kwenye namba hiyo hapo, na si hapa inshallah baadaye hapo atakuja kusoma. Kumbuka kwamba kasida ambayo ipo hewani ni miongoni mwa zile kasida zake ambazo ameweza kuzicheza kipindi kile cha uhai wake. Usisikitike ndugu yangu na maisha ambayo kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tayari amekwisha kuyakadiri. Naam, Sheikh Mohamed Said, labda nirejee tena kwa upande wako kabla ya kurejea kwa msikilizaji wangu mpendwa.
Naam.
Nimepata kusikia Sheikh wakati ambapo anatajwa Sheikh Ali Mzee Commorian,
Naam. Naam.
pia hutajwa na Sheikh Saidi Omar bin Abdullah.
Mwenye baraka. Sheikh Said Omar Abdallah ni katika mashekhe wakubwa, na yeye Mwenyezi Mungu alimjalia. Yeye ni msomi wa Oxford, msomi wa Oxford 1945. Amefanya makubwa katika dini. Said Omar Abdallah alikuwa kila akija Dar es Salaam, basi Sheikh Ali Mzee Commorian anakuwa mkono wa kulia wa Sheikh. Ndio safari zake zote anafuatana naye. Na Sheikh Said Omar Abdallah yeye Alileta namna ya kufanya mihadhara yake, kuifanya dini iwe nyepesi, watu waweze kuona, yani waweze kutizama dunia inavyokwenda na watizama dini.
Okay.
Sasa hata kama umepata kumsikia Sheikh Ali Mzee Commorian anapotoa mada, ile staili yake ndio staili ya Sheikh Said Omar Abdallah Mwenye Baraka. Sasa alikuwa akija, kulikuwa na nyumba moja pale mtaa wa Pemba kwa Mama Nuru. Alikuwa akifikia pale kwa Mama Nuru, na pale wakafanya zawia. Ikawa shehe atakuja labda kama vile Bajema atazungumza pale, lakini jioni atakuwa na darsa la vijana. Wakati ule si wote vijana, labda wastani wa umri wetu labda miaka 30 kuja chini. Basi zile darsa ziliwaathiri watu wengi sana, wakaanza kuona kuwa dini si ngumu kama wanavyofikiria. Dini si ngumu kama wanavyofikiria.
Kama wanavyofikiria wao.
Kuwa ile sala tano si ngumu hivyo, kuwa huwezi kuswali bila uwe ukavae kofia, unafaa uwe na kanzu. Basi akawa anaeleza ile dini kwa vijana kiasi ambacho vijana wakatamani kuwa Waislamu. Ikawa si kitu cha mtu manake aone vibaya kuwa labda siku ya Ijumaa akatoka na kanzu yake nzuri akatia kofia au akafunga hata kilemba.
Allahu Akbar.
Unaona? Sasa Ali Mzee Commorian yeye alikuwa mmoja wa wanadarsa ambaye alikuwa mstari wa mbele, kiasi ambacho hata Sheikh Mwenye Baraka alimpa ijaza akamwambia, Ali Mzee, wewe ndio utaiendesha hii zawia. Na siku moja kuna mfano mmoja, siku moja amekaa Sheikh anadarsisha pale jioni. Sasa vijana wakipenda kuja kumsikiliza, maana alikuwa anazungumza mada ambao vijana zinawagusa. Sasa siku moja kuna mwenzao mmoja alikuwa kalewa kidogo, lakini sasa anakuja pale kwenye darsa anakaa pembeni asionekane, lakini harufu ya pombe ni harufu ya pombe tu.
Haifichiki.
Basi watu wamehamaki kwa vipi huyu anakuja kumvunjia shekhe heshima, anakuja na pombe hapa. Basi Mwenye Baraka akasema, nini tena sasa mnamfukuza kwa nini huyo? Katoka kwake kote kaja kwenye darsa, sawa kalewa, lakini mwache asikilize basi kitabu cha Allah kinasema nini, ataacha huyu. Unaona eh? Haikuwa mfukuzeni hana adabu. Sasa na nadhani Sheikh Ali aliathirika na watu ambao wamemkuza katika njia hizi, akawa Sheikh Ali hawezi kumnyanyapaa mtu yoyote, atamsikiliza na kumpa mawaidha.
Hapana.
Hii darsa, hii zawia ilikaa pale kwa muda mrefu, afu baadaye Mama Nuru aliondoka akahamia Mwenge, na ile zawia ikaenda kwa kijana mmoja Sheikh Abdul Samad kule Mission Quarter. Sasa hivi sijui habari zake, maana miaka mingi na mimi nilikuwa sipo Dar es Salaam, sijui. Lakini ni vijana ambao walikuwa wanakusanyana kuhimizana katika mambo ya dini. Naam.
Allahu Akbar.
Huyu ndio Sheikh Ali Mzee Commorian bwana.
Na msikilizaji wangu mpendwa wa Radio Kheri Dar es Salaam, popote pale ambapo nazidi kutufuatilia kwa karibu kabisa, sasa ni wasaa wako na wewe kuweza kushirikiana nasi hapa, iwe ni kwa swali ama iwe pengine ni kwa maoni ama mapendekezo, chochote ambacho kama utakuwa nacho hapa, basi unaweza pia kukiwasilisha kwetu. Namba zetu ni 0222 0221 83895, 0221 83895. Na mambo kama ingeweza pia kushirikiana nasi hapa kwa kuweza kupiga simu yako na kuweza kuzungumza chochote ambacho kama ingekuwa nacho kuhusiana na maisha ya Sheikh Ali Mzee Commorian. 022 21 83 895. Usisikitike, ndio anavyotuambia almarhum Sheikh Ali Mzee Commorian.
Za kulia usiku shida mtihani, nyama za kulia usiku shida mtihani, alokadiria
Naam, kwenye line, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pole sana ndugu yangu, lakini endelea pia kutafuta 02221 83895 ni namba kama ingeweza pia hapa kushirikiana nasi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Uchila Msasani.
Halo Chila kutoka Msasani, karibu sana ndani ya jukwaa la Asiyekuwa na Jukwaa.
Wallahi kwanza inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Inshallah Mwenyezi Mungu amjalie kauli thabiti na Mungu katika kaburi lake, amjalie viwanja katika viwanja vya peponi.
Khair insha Allah.
Amin.
Wallahi kuna mwaka mmoja, mwaka wa juzi na hivi nilienda pale ilikuwa siku ya sikukuu, ilikuwa Idi ya Pili, ndio siku ile nilimuona ya mwisho kwa kweli. Yaani alikuwa ahbabu rasuli haswa wa vitendo. Kwa kweli, kwa upande wangu nimejifunza hilo kwake. Hakumpenda mtume kama na ahbabu rasuli wa sasa kwa sifa fulani tu hivi. Yeye kampenda na akafuata vitendo vyake vyote. Yaani mashallah, Mwenyezi Mungu nasi atujalie tu tumpende Bwana Mtume kwa hivyo.
Amin.
Khair inshallah, shukrani sana. 0222183895, 0222183895.
Mola anakutakia zidisha imani kwa Mola wako jalia.
Naam, kwenye line, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, unaitwa na unapiga simu kutoka wapi?
Naongea na Haruna Mwenga, napiga simu nikiwa Kinondoni.
Naam, Haruna kutoka Kinondoni, karibu sana ndani ya jukwaa la Asiyekuwa na Jukwaa.
Hapana budi kusema inna lillahi wa inna ilaihi
Wa inna ilaihi rajiun.
kwa msiba wa shehe. Pili, napenda kusema kwamba tunapaswa sisi tuliobaki kumwenzi na kufuata nyayo zake ili dini ya Allah ifike sehemu ambapo nadhani hata yeye huko alipo awe ni mwenye kufurahishwa na haya ambayo tuyaendelezayo hapo.
Haya, shukrani sana kwa kuweza kushirikiana nasi hapa. Namba zetu ni 0222183895. Ni kuhusiana na maisha ya almarhum Sheikh Ali Mzee Comorian, maisha ya marhum Sheikh Mzee Ally Commorian. Ndugu yangu, tutafute kupitia namba zetu 0222183895. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam.
Naam, ni sauti napiga simu kutoka wapi?
Wanapiga simu kutoka Tandale.
Karibu sana, yuko la asiyekuwa na jukwaa.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bila Mungu na kwake karejea kikubwa ni yake Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi na
Nikushukuru sana kutoka hapo ulipo. Namba zetu ni 0222183895.
Bwana muadhama mtume tabibu.
Kwenye line, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, unaitwa nani, napiga simu kutoka wapi?
Kama Abubakar kutoka Mwananyamala.
Kutoka Mwananyamala, karibu sana na jukwaa la siku na jukwaa.
Kiukweli inasikitisha sana na ni msiba mkubwa sana, wa inna ilaihi wa inna lillahi rajiun. Kiukweli inasikitisha sana, na mwombea shehe dua kabila lake iliyo ni yenye nuru katika makaburi ya peponi, na Mwenyezi Mungu amzidishie kila la heri na mwepushe na adhabu za kabri. Nawapa pole sana wenye familia, wawe na subira katika kipindi hiki kigumu.
Kheri, inshallah. Mimi pia nikushukuru sana kwa kuweza kushirikiana nasi. Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamzidishia kila lenye kheri na yeye inshallah, na atalifanya kaburi lake kuwa ni katika viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi, wala si katika mashimo, katika mashimo motoni. Mwenyezi Mungu amlinde na hilo. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Bwana Muba, unaongea na ndugu yako katika imani Mudi Msambani, ipo Kinondoni Mosque.
Naam. Naam, ndugu yangu Mudi Msambaa kutoka Kinondoni Moscow, karibu sana na jukwaa la Asiyekuwa na Jukwaa.
Nashukuru. Kwanza kabisa nimsalimie shehe wangu Mohamed Said. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante bwana.
Nashukuru. Shekhe, kwa kweli kusema ukweli, sisi msiba umetugusa sisi wote. Sisi sote msiba huu umetugusa kwa sababu Shekhe Ali Mzee Sonea ametoa mwongozo kwa Waislamu wote, hasa kwa kile kitendo cha kuchapisha nyaraka mbalimbali. Shekhe, sisi cha muhimu ni kumwombea dua shekhe wetu, Mungu amweke mahara pema peponi na amsamehe makosa aliyotenda na amlipe yale mema aliyoyafanya.
Amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Mwinyi Mshindo. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kilio bwana, mara yangu ya mwisho kumuona yule mwana Mikocheni, kulikuwa na maulidi mwaka jana kwa bwana zangu Sheikh Muhammad bin Said Athmani. Nakumbuka mzee wetu mmoja alikuwa akiitwa Sheikh Suleiman bin Bakar almaarufu Walamba Tama. Yule bwana Sheikh wetu huyu bwana Ali, yeye ndo alikuwa baada ya kifo chake mzee, yeye alikuwa na msimamizi mkuu pale, akatoa mambo mengi kama mlivyomjua sifa zake bwana kwa utenzi. Alhamdulillah. Mwenyezi Mungu wewe mfanye wepesi huyu bwana, muondolee mazito ya Allah.
Amin. Amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Habari zake ndefu huwezi kuzimaliza, bwana Ali mzee Komorian. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
0222183895 kwenye laini hapa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Naam, unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Mimi naitwa Hussein kutoka Kinondoni Mkwajuni.
Naam, kutoka Kinondoni Mkwajuni, karibu sana jukwaa la Asiyekuwa na Jukwaa.
Mimi katika vijana ambao nachipukia katika dini na ni mara ya mwisho namjua Sheikh Ally Commorian. Kwa kweli sisi ni watu ambao kwamba hatuwezi kufika kwa mtume ila kupitia kwa mashehe, na hatuwezi kufika kwa Mwenyezi Mungu ila kupitia kwa mtume. Sasa shekhe alipokuwa nilivyokuwa namuona shekhe katika hadhara na kusema kwake katika kutoa dawa, alikuwa ni mtu ambaye kwamba kwa kweli anatufikisha kwa mtume na kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na muombe Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi katika maisha ya kaburini na masuala ya kaburini.
Amin ya rabbil alamin.
Assalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Naam, ni sauti napiga simu kutoka wapi?
Ulakiri Hamisi, napiga simu kutoka Tandika.
Naam, kutoka Tandika, karibu sana na jukwaa la Asiyekuwa na Jukwaa.
Kwanza, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Shekhe ana mazito ya kuyazungumza, wala sio masihara. Shekhe alikuwa anamfuata mtume kwa vitendo,
Sallallahu alaihi wasallam.
sio kama sie tunamfuata mtume, lakini sivyo vilivyokuwa vinatakiwa kumfuata mtume. Cha Ni kumwomba Mwenyezi Mungu Shekhe amfanyie wepesi kwa kila jambo alilolifanya hapa duniani.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Atakalo manani huwezi kulikimbia, kwa kuzuia nani
Litakalo manani huwezi kulizuia jamani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Sauti ya nani, unapiga simu kutoka wapi?
Halo Chila, nimerudi.
Halo Chila, karibu sana na jukwaa la siku na jukwaa.
Hasa hiyo kasida hiyo ndio kupita sasa hivi. Wallahi hiyo ndo yani tangu ile jana niliposikia zile habari CD yake ninayo, basi nilikuwa nipo na hiyo sasa hiyo tu. Lakini ndio nasema tena inna lillahi Kilichotakiwa ni kumfuata vile alivyokuwa akifanya yeye, kama kufuata Bwana Mtume, alikuwa hawachukii makafiri sijui nini, wote walikuwa anakaa nao anazungumza nao, ni moja ya kufikisha ujumbe.
Allahu akbar. wa inna ilaihi rajiun.
Lakini utaona sasa hivi mtu mlevi anachukiwa, ana motoni tu yule. Huwezi ukatoa hukumu kwa binadamu mwenzio kwa sababu eti kalewa sijui hivi. Tafuta muda uzungumze naye, huenda naye Mwenyezi Mungu akamuongoza na wewe ukapata sababu ya kuingia peponi. Na nilikuwa nauliza eti Mwalimu Bahia ni nani yake na kuhusiana na hivi, manake sina taarifa hiyo na sina hakika. Kwa hiyo nilikuwa naomba nipatie jibu hilo.
Aha, insha Allah ni maana ya kwamba Sheikh Muhammad Saidi hapa ataweza kujibu hilo swala lako. Dakika ikiwa ni ya 17 toka ilipotimu pale saa 4 kamili za usiku. Jamani, simu hapa ni nyingi sana. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ni sauti ya nani, napiga simu kutoka wapi? Tafadhali punguza sauti ya redio yako tafadhali.
Inshallah nipo mbali kidogo.
Naam, karibu sana.
Ukweli kwamba mimi sikupata bahati ya kuonana naye. Lakini ukweli kwamba mimi huo msiba umenihusu.
Okay.
Sababu kwamba mimi ni Muislamu. Ikiwa na yeye ni Muislamu. Tunahusiwa kwamba al-muslim akhul muslim. Hakika ya Muislamu ndugu yake ni Muislamu.
Naam.
Lakini pia tumeambiwa kwamba kifo basi ni mawaidha tosha. Mimi naomba kila la kheri Mwenyezi Mungu aiweke mahali pake peponi. Inshallah.
Amin ya rabbal alamin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aiweke roho ya marehemu pahala pema peponi insha Allah. Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sauti ya nani, napiga simu kutoka wapi?
Idi Hassan, niko Magomeni.
Idi Hassan kutoka Magomeni, karibu sana na jukwaa la siku na jukwaa.
Wallahi mimi sina kubwa zaidi ya kumwombea shehe wa Allah, Allah mhifadhi sana. Na pia namkumbuka kwa pale ambapo anasoma maulidi, anaposoma mlango lazima anafasiri katika lugha ya Kiswahili kuaga, hata wasiojua wanafaidika kwa hilo.
Allahu akbar.
Amweke mahali pema inshallah.
Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu alaykum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naitwa nani, napiga simu kutoka wapi? Hello, assalamu alaikum. Pole sana, ni maana ya kwamba simu najaribu hapa kugongana, lakini inshallah ni maana ya kwamba ni mapenzi zaidi ya mwanachuoni huyu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ni sauti anayopiga simu kutoka wapi?
Na Asali kutoka Mwananyamala.
Naam, kutoka Mwananyamala, karibu sana jukwaa la siku na jukwaa.
Kwa kweli cha kwanza, inna lillahi wa inna lillahi rajiun. Maanake hata kasida za shehe wetu ukizisikiliza nafsi inatusuta kwa kweli. Tuige mfano wa shehe wetu na tupendane insha Allah. Assalamu alaikum.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, tafadhali punguza sauti ya redio yako. Unaitwa nani? Piga simu kutoka wapi?
Naitwa Omar Athmani wa sura ya Kigogo.
Omar Athmani kutoka Kigogo, karibu sana jukwaa la siku na jukwaa.
Nashukuru bwana, hata mimi nasikitika sana kwa kufa shehe wangu. Mara ya mwisho alikuja Kigogo katika maulidi ya kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio mara yangu ya mwisho kumuona.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mimi namwombea Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi inshallah.
Akheri inshallah, ni imani ya kwamba dua zenu hizi zote inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atazidi kuzipokea hapa na kumjalia kumrahisishia katika safari yake hii ambayo kwamba anaelekea. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Punguza sauti ya redio yako tafadhali. Punguza sauti ya redio yako tafadhali. Unapopiga simu yako basi jaribu kupunguza sauti ili tuweze kufahamiana vizuri kabisa.
Wa peponi ni wale
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pole sana, endelea tu kututafuta hapa, dakika ikiwa ni 22 toka pale ilipotimu saa 4 kamili za usiku. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Naam, unaitwa napiga simu kutoka wapi?
Hapa anaitwa Muhammad Rashid Uthman kutoka Kigogo, mashallah.
Kutoka Kigogo, karibu sana jukwaa la siku na jukwaa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Huyu bwana mkubwa kwa mara yangu ya mwisho msikiti wa Mzee Mwinyi wapi Mikocheni, kulikuwa na kama kongamano hivi, akiwemo kina Muhammad Idi na wengineo ambao siwafahamu vizuri.
Okay.
Mwenyezi Mungu amfungulie milango yote ya kheri inshallah, afanye kuchagua mwenyewe pa kuingia inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
atakalo manani huwezi kulikimbia, wakuzuia nani Mola alokutakia.
Salawatullahi alaihi wasallam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hapa nasema zidisha imani kwa Mola wako, Mungu mjalie pepo shekhe wetu insha Allah. Huyu ni Musa Madudu. Shukran sana kutoka hapo ulipo ndugu yangu ambaye kama napiga simu insha Allah hapa nitajaribu kuiangalia baadaye, kwa nikiangalia simu ni nyingi, lakini pia wenzako ambao kama pia wamejaribu kutuma ujumbe wao hapa ni vyema pia na wao ningeweza kuwapa fursa hii. Kipande hiki moyo vumilia, utaishinda mitihani. Musa au Madudu, mtoto wa Kitanga wa Top Class. Shukrani sana, endelea tu kuwa nasi na jukwaa la siku na jukwaa. Huyu hapa anasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anaitwa Hussein Khatibu. Sheikh Ally Commorian alimfahamu kwa muda mrefu sana, kwa muda mfupi sana, lakini alifaidika sana kwa weredi wake katika dika. Si ni katika dira au vipi, lakini haya ndivyo hivyo ambavyo amejaribu kuandika ujumbe wake huo hapo. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anasema wallahi Mungu mlaze marehemu pahala pema peponi insha Allah. Anampenda sana, Mungu akamlipe kwa mema yake, kwani mfano mzuri ameuacha miongoni mwa kasta zake. Usisikitike na dunia. Shukrani sana Ndugu yangu popote pale ambapo unaendelea pia kutufuatilia kwa karibu kabisa. Haya, hapa nadhani tayari nimekwisha kuisoma hapa. Naam, ndugu yangu kwenye laini hapa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu warahmatullahi taala wabarakatuh.
Naam, unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Amadi kutoka Magomeni Barafu.
Naam, kutoka Magomeni Barafu, karibu sana jukwaa la siku na jukwaa.
Bwana, kwa mimi nasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Shukrani sana.
Tuzidi kumwombea dua shehe wetu sana.
Khair insha Allah. Shukrani sana msikilizaji wangu mpendwa, popote pale ambapo nazidi kuifuatilia kwa karibu kabisa. Kumbuka kwamba hiki ni jukwaa la siku na jukwaa, na maisha ya Sheikh Ali Mzee Commorian ndio mada ambayo kwamba Sheikh Mohamed Saidi hapa amejaribu kuifafanua kwa undani kabisa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam salam.
Tafadhali punguza sauti ya redio yako. Tafadhali punguza sauti ya redio yako.
Salam.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam salam mheshimiwa. Unaongea na Saidi au Maliza nikiwa kwa Vigogo.
Naam, karibu sana na jukwaa la siku na jukwaa.
Haya bwana Sheikh, tuseme tu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tumwombee dua sana shehe.
Hai, inshallah, shukrani sana Sheikh Mohamed.
Naam.
Labda hapa mimi nipokee hii simu yangu ya mwisho, baada ya hapo nirejee tena kwako ili kuweza kuangalia nini ambacho kwamba tungeweza kuhitimisha nacho. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam.
Unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi? Hello? Pole sana. Naam, Sheikh Mohamed, turejee kwako.
Naam.
Kama kuna chochote ambacho kama ungeweza kuki
Naam, kuna yule mama yetu aliuliza kuhusu Bibahia, wana uhusiano gani na Shekhe.
Okay.
Bibahia ndiyo mama yake Sheikh Ali Mzee Commorian.
Ndiye?
Ndiye mama yake Sheikh Ali Mzee Commorian. Naam.
Naam, Sheikh Mohamed Saidi, tumeweza kuwasikia wasikilizaji wetu, lakini
Naam bwana wangu. Naam.
Kalomanani huwezi kuni.
kila mmoja hapa amekuja akionyesha huzuni zake za hali ya juu, lakini pia kuzidi kumwombea dua marehemu. Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampeleke safari yake ile ni safari ya kheri, lakini pia amlaze sehemu pema peponi.
Amin. Amin. Amin.
Labda kuna lipi ambalo kama ingeweza kutuhitimishia Sheikh Mohamed?
Hapana, hakuna la zaidi. Hakuna la zaidi Shekhe.
Hata neno moja Sheikh Mohamed bwana.
Ni mfano mwema kwa vijana wetu. Sheikh Ali Mzee Commorian ni mfano mwema kwa vijana wetu. Ni hilo tu bwana.
Haya jamani, muda hapa si rafiki nami tena kwa muda wote huo. Kumbuka kwamba ulikuwa unasikiliza kipindi maalumu Jukwaa la Siku na Jukwaa, siku njema hii ya leo. Maisha Sheikh Ali Mzee Commorian ndio mada ambayo kama hapo ulikuwa unasikiliza kwa karibu kabisa. Mwanahistoria na mwalimu wangu Sheikh Mohamed Saidi naye kama alikuwepo hapa akijaribu kufafanua kwa undani kabisa kuhusiana na historia ya Sheikh Ali Mzee Commorian kwa vile ambavyo kwa kadiri alivyoweza kumfahamu katika maisha yake. Nina imani ya kwamba kuna mengi ambayo kama ameweza kunufaika nayo katika hiki ambacho Sheikh Mohamed Said amekijaribu hapa kukifafanua kwa undani kabisa. Mimi tumwombe tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aipeleke roho marehemu Sheikh wetu Sheikh Ali Mzee Commorian, ailaze pahala pema peponi insha Allah. Na kama alivyosema Sheikh Mohamed Saidi ya kwamba Sheikh Ali Mzee Commorian alikuwa ni kiigizo chema hususan kwa vijana. Ipo haja na sisi pia kufuata nyayo zake ili kufikia katika malengo ambayo ni mafanikio yetu ya maisha haya ya kidunia, lakini pia maisha yale tunaelekea kule Akhira twendako. Jukwaa la asiyekuwa na jukwaa siku njema hii ya leo halina la ziada. Mwongozi wa kipindi hiki, kumbuka kwamba ni ndugu yako Mubarak Ghulam, kwa karibu kabisa na shekhe wangu Sheikh Muhammad Saidi. Insha Allah kipindi kama hiki jukwaa kitakuja hapo kesho panapo majaliwa, muda na wasaa kama huu wa leo. Wa ila liqa.
Na anakutakia zidisha imani kwa Mola wako jalia. Watu wa peponi ni wale walovumilia, watu wa peponi ni wale walovumilia.
Jukwaa la Asiye na Jukwaa ni kipindi cha mijadala kitakachogusia kila sekta ya maisha ya kila siku katika jamii na uchambuzi wa kina na kuonyesha njia bora za kuyaendea masuala mbalimbali ya kijamii, kiuchumi, kisiasa na kidini.